Bila shaka ujambo kabisa ukiwa unaifuatilia Azam TV popote pale ulipo. Naitwa Ahmed Abdallah. Nikaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani kufahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Timu ya Singida United imeifuata Mtibwa Sugar kwenye fainali ya Juni pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha kufuatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wapinzani wao JKT Tanzania kwenye mechi ya nusu fainali ya pili iliyochezwa leo jioni uwanja wa Namfua mkoani Singida. Hata hivyo, JKT Tanzania walianza kuitandika Singida United kupitia kwa Hassan Materema, lakini Tafadzwa Kutinyu akaisawazishia Singida United na dakika 90 zilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa mujibu wa kanuni mpya, mashindano hayo ziliongezwa dakika 30 ambapo Tafadzwa Kutinyu akaweka kambani bao la pili na la ushindi na dakika 120 zikamalizika kwa Singida United kuibuka kidedea.
Nane nane ana mtu wa kwanza kupokea mpira.
Kataa bado na gongo la chezo, ananyanyua mpira kwa uzuri kabisa. Gol! Haya, mpira Singida United wanatinga, wanawafuata Mtibwa Sugar katika fainali itakayopigwa Juni 2 kule katika uwanja wa Sheikh Karuta Amri Abeid mjini Arusha. Bila shaka ni moja kati ya zile furaha walizokuwa wakizisubiri kwa muda mrefu.
Ndugu yangu Luteni Kanali Mabena.
Singida United hao wakiungana na Mtibwa Sugar katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ametoa salamu za pongezi kwa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kwa kufanikiwa kutinga raundi ya pili ya kuwania kufuzu fainali za Afrika za vijana chini ya miaka 20 zitakazochezwa Niger baada ya ushindi wake wa penalti 5-6 dhidi ya DR Congo, na sasa itakutana na Mali kwenye mechi mbili za raundi ya pili ya michuano hiyo. Rais Karia amesema kufanya vizuri kwa timu za vijana ikiwemo Serengeti Boys iliyopo nchini Burundi ni faraja kubwa kwa Tanzania na inaonyesha namna ambavyo TFF inaendelea kufanikiwa kuwekeza kwenye soka la vijana. Wakati huo huo, Ngorongoro Heroes inawasili leo saa 7 usiku kutokea mjini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. TFF kupitia kwa kaimu katibu mkuu Wilfred Kidao imesema itaendelea na jitihada za kuzipatia maandalizi mazuri zaidi timu hizo, hususan Ngorongoro Heroes itakayocheza dhidi ya Mali.
Tunangoja ripoti ya mwalimu na mechi inayofuata tunacheza dhidi ya Mali tarehe 13. Kwa hiyo tumejipanga kwamba baada ya ripoti ya mwalimu, mahitaji yake kama ni ya mechi za kimataifa na mipango mizima ya kambi, mwalimu ambao atakuwa ametuambia tutaifanyia kazi, na sisi tunajua wajibu wetu kama taasisi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na maandalizi makubwa kuhakikisha tunasonga mbele. Na hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa karibu zaidi ili tuweze kusonga mbele dhidi ya Mali. Utakumbuka mechi ya dhidi ya timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo, watu wa Ngorongoro, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilishirikiana na sisi na kutuwezesha kiwango ambacho kimetusaidia kuweza kuipeleka timu Kinshasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana nao, lakini ni wakati wa kuwavutia wadau wengine kwamba katika mpira wa miguu kama unafanya maandalizi ya kutosha hakuna jambo linaloshindikana. Kwa hiyo niamini kwamba tutafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatoa Mali na kwenda kwenye raundi ya mwisho ambapo tukishinda tutafuzu.
Joto limeanza kupanda kwa mashabiki na wadau wa Simba na Yanga kuelekea pambano kali la watani wa jadi siku hizi maarufu kama dabi ya Kariakoo itakalochezwa Jumapili Aprili 29 mwaka huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba na Yanga zinaingia kwenye mchezo wa weekend hii wa VPL mzani ukiwa umebalance kama ilivyokuwa mchezo wa mzunguko wa kwanza Oktoba 28 mwaka jana uwanja wa Uhuru, ambapo Oktoba 21 mwaka huu Simba ilishinda mabao 4-0 dhidi ya Njombe Mji kama walivyofanya Yanga dhidi ya Stand United Oktoba 22, na kwenye mtanange wa watani wa jadi zikatoka sare ya bao 1-1, Shiza Kichuya akifunga kwa Simba na Obrey Chirwa Kwa Yanga. Miamba hiyo ikijiandaa kucheza mechi ya pili msimu huu, tayari Aprili 21 Simba walitoka sare ya bao 1-1 na Lipuli FC, na jana Aprili 22 Yanga nao wakapata matokeo kama hayo dhidi ya Mbeya City. Swali linabaki, Aprili 29 nani ataibuka mbabe kwenye mpambano huo ambao kwa kiasi kikubwa utaakisi uelekeo wa mbio za ubingwa msimu huu? Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa mkuu wake wa idara ya habari na mawasiliano Haji Manara wamesema wameanza kujifua vilivyo kwenye kambi yao walioweka mjini Morogoro.
Sisi hatuchukulii mchezo huu kwa maana ya ndio mchezo ambao ni fainali, kwa maana tukishinda tu ndio sisi bingwa. Hapana, bado pointi zitakazo, hata tukishinda pointi zitakazozipata hazitupi garanti ya ubingwa. Ubingwa utapatikana pale tu ambapo tutapata points ambazo timu nyingine hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo tunaupa uzito mchezo huu kwa sababu una alama tatu kama ulivyo mchezo mwingine, na kwa sababu ni mechi inayohusisha timu kubwa nchini, wapinzani wa jadi, watani wa jadi. Of course una umaalumu wake ni huo, lakini kwa maana resi za ubingwa bado. Ila lazima niseme kwamba Yanga ni timu nzuri, wana wachezaji wazoefu, tunawaheshimu. Na unaweza ukawa mchezo mkubwa sana pengine katika miaka karibuni, lakini na sisi tumejipanga, tupo sawa sawa na timu iko camp Morogoro, na tutawajulisha mwelekeo mzima kwa kadri siku zinavyoendelea kabla mchezo huo, ratiba ya timu yetu. So far nashukuru vile vile hatuna majeruhi kwenye kikosi, wachezaji wote wako sawa na kocha atakuwa na wigo mpana wa kuteua wachezaji wa kucheza siku hiyo kutegemea na mazoezi yatakayofanyika kwa wiki nzima hivi sasa.
Nao mashabiki wa Simba na Yanga wameanza tambo, kila mmoja akiamini kikosi chake kitaibuka na ushindi Aprili 29.
Mchezo wa Jumapili mchezo ambao utakuwa mgumu, kila timu inahitaji matokeo, lakini kwa sisi upande wa Simba tunahitaji matokeo zaidi, kwa sababu tulivyoangalia sasa hivi Yanga tumeacha karibia pointi 10 na kwa hiyo kwa mechi ya Jumapili ina maana tukipata matokeo ndio mechi ya kutangazia ubingwa, sio tena mechi nyingine, kwa sababu tumebakiza mechi ngapi? Mechi 5.
90% ya watu wa Simba na uongozi wao wote wanaamini kwamba mchezo umeisha, kwamba wameshachukua ushindi. Na hilo ndilo watakaloingia nalo uwanjani bila kujua kwamba mpira ni matokeo ya uwanjani na dakika 90 za uwanjani.
Mechi ya Jumapili naichukulia kwamba ndo Simba wanainua kwapa. Yaani hawajainua kwapa Simba miaka 4 kaka. Umeelewa? Haya mitano. Lakini sasa tunataka kuangalia kikosi cha Simba tulichosajili mwaka huu kwa gharama kubwa, wachezaji waliojengwa kisaikolojia, wachezaji wenye nidhamu, wachezaji waliocheza mechi 23 bila kupata kosa lolote la adhabu kubwa, na mpaka sasa wana pointi nyingi ambazo zinatuashiria kwamba ubingwa wa Simba ni mechi ya Jumapili ndio tutapata jibu kamili.
Kwa mwaka huu kwa Simba jinsi wanavyojisema kwamba wana kikosi kipana, lakini sisi tumejipanga, pamoja na kwamba wao wanasema ndio watachukua ubingwa wa msimu huu, lakini sisi tunataka wachukue ubingwa, lakini sio kwa kupitia sisi. Ina maana sisi Jumapili nafikiri Simba kitu kitakachokutana nacho hawezi kuamini, kwa sababu sisi tuna kikosi kikubwa, hatuna wachezaji wenye majina makubwa, tuna wachezaji damu changa na wachezaji kama hao. Nafikiri mwenyewe uliona juzi tumefanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na nafikiri pia sisi moja kwa moja ajenda yetu kubwa sana ni kuhakikisha tunafika mbali kwenye michuano ya shirikisho na kuleta kombe nchini, sio kwa kukaa kwa kujinasibu na mechi za Simba na Yanga na nini, lakini sisi malengo yetu makubwa ni kuwafunga Jumapili na nguvu kubwa tunaielekeza katika michuano ya
Tambo hizo za mashabiki. Katika riadha ya Uganda sasa iko katika nafasi ya 11 kwenye viwango kufuatia ushindi iliyoibuka nao nchini Australia katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Hii ilifuatia kupata medali 6 zikiwemo dhahabu 3, fedha 1 na shaba 2, ambapo msichana mwenye umri wa miaka 21 Mercyline Chelangat aliibuka na shaba huku Stella Chesang akitoa dhahabu. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza Chelangat atapokea posho ya shilingi milioni 1 Hadi anakufa, na polisi imempandisha cheo punde tu baada ya kurudi nyumbani kutoka Australia. Mwanadada huyo amemwelezea mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira jinsi anavyojisikia kufuatia ushindi huo.
Niko na furaha sana kwa maana nime win bronze medal this year.
Unafikiria unahitaji nini labda kupata dhahabu, kwa sababu ni bronze, kuna silver katikati alafu na dhahabu. Nini ambacho unafikiria ulikosa ambacho labda utaweza kufanya wakati huu uweze kupata dhahabu?
Nilikosa speed work kwa maana tulikuwa hatuna transport ya kukwenda kwa low altitude. Yes. And another and the field is not, yes.
Field yenyewe. Okay mama, nakuomba tafadhali, Chelangat mtoto wako tayari ameweza kupata bronze, amepata ushindi kabisa, hongera sana. Chelangat, karibia tafadhali, kwa sababu nataka muwe kwenye kamera pamoja. Mama, unasikia namna gani kuona mtoto wako amekuleta mpaka State House? Wengi ni ndoto tu kwa wengi.
Ninasikia furaha sana kwa sababu nimefika Kampala hata mara ya kwanza, na ninawaambia msichana yangu endelea pata nguvu sana kupita hapa, ndio niende tena mbali sana. Ninaambia yeye kuwa na ujasiri ya kwanza. Ninasema Mungu ape yeye nguvu mara ingine. Asante.
Amin. Sasa kama mzazi, labda wewe mwenyewe uliwahi kukimbia, mbio amezitoa wapi?
Nilikimbianga.
Uliwahi kukimbia
Nilikuwa nakimbianga marathon.
marathon? Tafadhali nielezee miaka yako, hiyo marathon ilikuwaje?
Ilikuwa mzuri sana.
Mwaka gani ulikuwa unakimbia?
Ilikuwa 78, 79, 80.
Aha. Sasa amekuleta mpaka Kampala. Niambie kwanza, ulipoingia State House yenyewe umesikiaje kuwa sio Kampala tu lakini umeingia ikulu ya rais ambapo rais anakaa? Umesikia namna gani ulipoingia hapa?
Nimesikia furaha sana, nimesikia furaha ya kupita kiasi.
Naam. Basi mtazamaji wa Azam TV, nafikiri umeona furaha ambazo zinafuatia ushindi wa Chelangat ambaye bado anaanza tu maisha yake. Ni mdogo sana. Chelangat, sikujua umri wako ni miaka mingapi?
Niko na miaka 21.
21. Miaka 21 na tayari ameanza, zile milioni zimeanza kuingia. Nafikiri tutazila mapema hii. Jina langu ni Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Ikulu.
Shukrani sana Kasim Kaira. Bila shaka mama kufika ila mtoto amefika katika marathoni hiyo. Tuende kwenye mapumziko alafu tutarejea. Katika hali ya kushangaza, mashabiki wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini wamevamia uwanja na kuvunja mali zilizokuwepo uwanjani baada ya kupoteza kwa mabao 2-0 mechi ya nusu fainali ya kombe la Nedbank dhidi ya Free State Stars. Video zilizosambaza mchezo huo uliochezwa Aprili 21 uwanja wa Moses Mabhida mjini Durban zinaonyesha mashabiki hao wakimshambulia ofisa usalama wa kike kwa kumpiga na viti na vipande vya mbao. Mashabiki hao pia walivunja kamera na vifaa vya sauti vya warusha matangazo ya televisheni na kuingiza hasara inayokadiriwa kuzidi randi milioni 5. Polisi waliwatia mbaroni watu wawili wakihusishwa kuanzisha vurugu hizo. Au tumekamilisha hivyo mshike mshike viwanjani kwa kuitazama taarifa hiyo. Uliko nami Ahmed Abdallah kuanzia awali kabisa mpaka hivi ambapo natamatisha. Usiache tu kuangalia Azam 2 baada ya mshike mshike, tamthilia ya Jamai Raja, lakini kule Azam Sports 2 vile vile ni jukwaa la VPL. Leo ni Jumatatu. Alamsiki.